Nafikiri ni baadhi tu ya nyimbo mpya ambazo zimeweza kumaliziwa na Harmorapa. Kumbuka kwanza ilikuwa ni Heart the Band na wimbo wao ambao wamesema kwamba ni sehemu ya kwanza. Kwa tunasubiri sehemu ya pili, tujue kama ipo ya tatu. Alafu baadaye akafuata Hope Kid na wimbo wake Stoker. Ameweza kuendelea tena kuweza kuja anajulikana kama The Council Bablas, alafu kuweza kuendelea kuweza kupata Harmonize Chege na mwenzake Temba, alafu tuweza kumalizia na Harmorapa akiwa na Sir Nature ama ukipenda Msitu wa Vina kama anavyofahamika sana katika nchi ile ya Tanzania. Karibu sana Samir Brai katika siku ya leo katika Udaku Sasa, na pia vile vile Dr.
Asante sana ndugu yangu.
Eddie ambaye ndio kumbuka kwamba nishawahi kukutana naye, hata leo nimeona kwamba itakuwa ni mahojiano mengine mazito. Maanake sehemu tumeenda tumecheka, tumefurahi, na leo pia natarajia kwamba tutacheka tufurahi kama ilivyokuwa sehemu yetu ya kwanza. Lakini kwa kifupi tu zile video nilivyokuwa imefika video ya Harmorapa, hata Dr.
Yeah.
Eddie mwenyewe amesema Harmorapa paka cheka.
Wajua msanii Harmorapa ni msanii ambaye ametokea hivi majuzi. Nadhani kama kuna msanii ambaye amehit haraka katika enzi hizi hivi karibuni ni msanii Harmorapa. Kwanza kwa yule ambaye shabiki kwa nyumbani pale, Harmorapa jina lake limetoka na Harmonize. Unajua yeye mwenyewe anasema anafanana na Harmonize. Hilo sijui. Na baadaye kupitia pale kuna mama mmoja akamchukua. Kuna mama biashara akamchukua akamfanya kama yeye ndio manager wake. Akaanza kumpa dola, akamchukua akamweka studio, akamnunulia mpaka nyumba inadaiwa hivyo. Na Harmorapa amekuwa akihit headlines sana. Nadhani katika wasanii ambao wanaongelewa sasa hivi nchini Tanzania, Harmorapa ni mmoja wao.
Na ni vigumu sana kuweza kuona msanii kinda ama chipukizi kuweza kushirikishwa na mtu kama Juma Nature, maana kuna wengi wametaka ushirikiano na Juma Nature ameshindikana. Unachukuliaje yeye kuweza kwamba imekuwa rahisi mara moja Nature anambia njoo tupige muziki?
Kwanza kabisa
Kuna anapitisha ujumbe Sir Nature ama
sidhani kama anapisha ujumbe. Unajua Sir Nature ni msanii ambaye amekuwa kwenye game vizuri, ana heshima zake, lakini mbali napo pia ni msanii muhuni. Na inadaiwa kwamba alilipa hiyo collab. Alilipa Juma Nature hiyo collab. So manager wa Harmorapa alilipa Juma Nature. Hela bado hajareveal ni ngapi, lakini cha msingi alilipa. Na sidhani kama ni vibaya kwa sababu wakati mwingine msanii akilipa, tumeangalia msanii kama Akothee alilipa Diamond Platnumz Zela na alipofanya kazi naye akalipuka. So sioni kama ni tatizo. Mimi nadhani Juma Nature amemsaidia.
Kama inasaidia ifanye.
Kama inasaidia kailipe ifanye, utalipuka.
Sema kitu nakumbuka pia vile vile usiku wa leo utakuwa ni zamu yake Susumila Timitida, tutakuwa anaachilia pia wimbo wao katika siku tena. Bado wasanii wengi wanatarajia kuweza kuachia, kwa wakiachia tutakuwa tunaleta hapa katika Udaku. Sasa tuje katika kwa nini tuko na Dr. Eddie katika studio zetu, maana yake Dr. Eddie kumbuka kwamba ndio wale wadau wenyewe wakuu Dreamland pale. Na hivi majuzi Dr. Eddie pamekuwa na story mitandaoni kuhusiana na msanii ambaye sio tu alikuwa ni msanii wako, lakini alikuwa ni mshikaji wako wa karibu zaidi. Nini kimetokea kati ya wewe na Otile Brown? Hapa kati ya kampuni yako na Otile Brown, maana kuna mara mbili, inaweza kuwa ni wewe na yeye ikaribu kampuni, ama labda ni kati ya kampuni na yeye karibu rafiki wa wewe.
Nafikiri ni hali ya kazi tu. Kila mara kukiwa na mambo ya hela nini, lazima watu watavutana kidogo. Yeah.
Kwa ni nini hasa? Kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali. Nini maana wanajua kwamba mmetoka mbali kwa pamoja na mnaenda pia, mnakoenda pia si mbali, lakini mafanikio yameweza kuonekana. Nini hasa kimefanyika mpaka kuona kwamba tuseme washikaji, wewe kila laheri na mimi kila laheri?
Kumekuwa na shida kadha wa kadha. Kawaida unajua industry na ups and downs zake. But ilifika time yeye akakuja akasema anataka kuondoka, akafanya kazi kivyake. So penye shida ilitokea ni pale, okay, mtu kutoka si shida, lakini ina depend na procedure unafuata ukitaka kutoka. Huwezi amka tu asubuhi kesho yake unasema unaenda. Yeah. Sasa hapo ndio kulileta vurugu kidogo. Ndio kuona mpaka zile video tukazimute kwenye YouTube. Yeah. Halikuwa swala kubwa, lakini kwa saa hii inaenda ikiwa kitu kubwa.
Kitu kubwa.
Na hivi majuzi katika mitandao ya kijamii, nadhani wewe pamoja na kampuni yako ya Dreamland mliweza kuandika kwamba Otile Brown hatakani kuperform hizo nyimbo ambazo zilikuwa chini ya Dreamland.
Yeah, kwa sababu ni property yetu. Yes. Kulingana na contract I'll sign, na we mwenyewe unajua industry vile iko. It's not easy mtu kutoa hela kama ile kuweka kwenye mtu bila kuprotect his side of the business. Yeah, so ilibidi tuzimute cause alikuwa na, first of all alitutoa as a,
Kuna Otile pia nasema Otile msaidi outside.
yeah.
Kuna deni.
Of course kuna deni.
Ndio maana mmeweza kuzizuia.
Si ndio?
Akilipa mtaziachia.
Hatuna shida wala hata hatuna shida.
Tutege, najua Samiri mdomo unamwasha, ataweza kuzungumza baada ya muda usio kwa mrefu, lakini kule katika Wizara ya Masuala ya Kigeni mwenzangu Mutegi amekita kambi kule kuweza kutueleza yanayojiri kwa hivi sasa, alafu baadaye tukirudi tuweze kuendelea mengi. Kwa sasa hivi Mutegi, nafasi ni yako kuweza kutueleza ni gani na ni matunda gani yametoka kutoka nje ya nchi. Na nafikiri kidogo kwamba sauti inatupiga chenga kiasi, lakini tukimpata tutaweza kurudi tena kuweza aweze kutueleza mengi, maanake yupo katika wizara ambayo ni muhimu sana hapa nchini Kenya. Nakumbuka kwamba pakiwa na ujio wa wageni, watu na imani kwamba sisi tutafaidika kwa njia moja ama nyingine. Tuambie tumeweza kufaidika vipi, lakini nafikiri ameweza kutueleza hapa, tukisubiri kuweza kuzungumza na Mutegi, ni kwamba lipo deni la Otile, si kwamba Dreamland ina shida. Kama hela utaleta, tutaachia miziki yako, na nimeona kwamba kidogo limekugusa hilo swala.
Nimemsikia akisema kwamba Otile mwenyewe ndio alitoka pale. Hamkuwa na contract naye.
Tuna contract. Huh?
How long is the contract?
Ya kwanza alikuwa amesign for 8 years.
8 years. Umekaa naye sasa muda gani?
Sasa ni miaka 2 imeisha. Tulikuwa tumeanza mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Na contract ilikuwa inasemaje? Mtu ukifika mahali wakati mtu ameona kwamba hapa nimechoka, alikuwa anafanyaje? Ni kwamba yeye alienda kinyume na mkataba.
Of course alienda kinyume na mkataba kuondoka bila kuelewana. Yeah, because of course mimi mwenyewe siwezi taka kuwa kitu nimejenga.
Kabisa.
Yeah. So vile aliamua anataka kwenda, kwenda haikuwa shida, lakini ile exit strategy ndio ilikuwa na
Sharti ilikuwa gani kabla aondoke? Ilikuwa ni hela pekee kama kuna vitu vingine? Hebu tueleze.
Unajua contract, all the time ukisign, ukikaa ishe uko free kwenda. Yeah. But ukiondoka kabla ishe lazima kuwe na consequences na ziko very well stipulated in the contract you sign.
Katika video za Otile Brown ambazo amekuwa akifanya, kuna nyimbo amefanya na Khaligraph Jones, kuna nyimbo amefanya na King Kaka. Katika hizo video ambazo wewe ndio ulikuwa una direct, video zote ziko chini ya Dreamland.
Yeah. Yes.
Otile Brown alikuwa analipia?
Hapana, mimi nilikuwa nalipia.
Ndio ulikuwa unalipia kila kitu.
Yaani tuseme hivi, alikuwa anaishi ni kama nilimchukua kama mtoto wangu. Understand? Kule nilimtoa, nikamleta, nikamweka kwangu, akaishi kwangu kabla tumtafutie nyumba, tukawa tunamlipia. Kwenye contract kulikuwa na ile clause ya kusema kuna maintenance. But ilifika mahali kuna masuala kadhaa yalitokea yenye alifanya hiyo clause isikuwe implemented kwa hiari yake mwenyewe. Yeah. Sasa nimeona akienda akisema, "Oh, tumekuwa tukifanyi hiki, hatufanyi hiki, hatufanyi hiki." Well, hiyo ni hearsay. Yeah, na hiyo ni kitu tunaweza prove na
Kwa kifupi nasema kwamba ulimchukua, umemlipia na video pia ukazilipia, yeye aimbe tu,
yeah. Yeah, imbe tu.
muziki pia ukautengeza katika studio yako. Kazi ipo, lakini kwanza kidogo tuenzetu kwa Bwana Mutegi aweze kutueleza mengi kuhusiana na ujio wa wageni akiwa katika Wizara ya Kigeni, alafu tutaendelea na udaku.
Naam, asante sana mwenzangu Rashid Abdalla. Bila shaka ulivyosema hapo awali, tuko katika Wizara ya Mashauri ya Kigeni na Biashara ya Kimataifa, na hapa tunamsubiri waziri wa mashauri ya kigeni wa Kenya Amina Mohamed pamoja na mgeni wake wa siku ya leo mwenzake kutoka Uingereza, Waziri Alexander Boris Johnson, ambaye yapata nusu saa hivi aliwasili hapa na kuingia katika afisi za wizara, bila shaka kwa mashauriano ya moja kwa moja faragani kabla ya kuhutubia wanahabari. Washafika hapa wanahabari, nasi tumepiga kambi yetu hapa, na bila shaka tutarajia kujua makubwa ambayo watajadili, lakini la msingi ni kwamba tutarajia mojawapo ya masuala ambayo amekuja kuwasilisha ni kutoa mwaliko kwa Kenya kuwa mojawapo ya mataifa yatakayohudhuria kongamano kuhusu Somalia litakaloandaliwa jijini London, Uingereza mwezi wa Mei tarehe 11 mwaka huu, na hasa masuala ya usalama na bila shaka kukabiliana na ukame na baa la njaa katika taifa hilo la upembe wa Afrika. Ndio itakuwa ajenda kuu katika kongamano hilo. Vile vile tutarajia kwamba pengine waziri wa mashauri ya kigeni atapokea mwaliko wa kumwezesha rais ama waziri mkuu Theresa May wa Uingereza kuja hapa kutimiza ile ahadi aliyotoa mtangulizi wake David Cameron kabla hajaondoka baada ya ile kura ya maamuzi iliyohusiana na swala la Brexit, yani Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Pengine wakati huu watakuwa wakisema kwamba wako tayari kutimiza. Utakumbuka kwamba mapema mwezi Juni mtangulizi wake May alikuwa afike hapa Kenya, Cameron, mwezi Juni mwaka jana, baada ya maafikiano kati yake na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakiwa katika kongamano la Umoja wa Mataifa kule Marekani mnamo mwaka 2015, lakini baada ya Brexit alilazimika kuahirisha safari hiyo ama kuifutilia mbali. Pengine mrithi wake sasa atachukua hatua hiyo na kuchukua mwaliko rasmi wa kumwezesha Theresa May kuja kutimiza ahadi hiyo, iwapo ni mojawapo ya ajenda. Jambo lingine la msingi bila shaka, Rashid, ni kujua misingi ya uhusiano wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili. Ikumbuke kwamba Uingereza ni mojawapo ya nchi ambazo zimekuwa katika ushirikiano mkubwa wa kibiashara na Kenya, ikiwa nchi ambayo iliitawala nchi hii enzi za ukoloni. Kwa hivyo uhusiano ni wa kimataifa, na kuna pia swala la mkutano wa Jumuiya ya Madola ambao utafanyika mwaka 2018, na kwa hivyo pia huyu waziri wa mashauri ya kigeni wa Uingereza Boris Johnson ndiye anashughulikia masuala ya Jumuiya ya Madola katika serikali ya Uingereza, na tutarajia pia atatoa mwaliko kwa Kenya kuwa mojawapo wa washirika watakaohudhuria kongamano hilo la Jumuiya ya Madola mwakani. Na vile vile tutarajia pia watazungumzia swala la ahadi iliyotoa Uingereza ya kusaidia kukabiliana na baa la njaa hapa Kenya. Ukikumbuka wakati huu ukame umekithiri, na bila shaka wamesema watatenga pauni 120,000 za kuwezesha nchi hiyo kusaidia katika kukabiliana na baa la njaa hasa upembe huu. Haya tu ni baadhi ya machache ambayo tutarajia kwamba yatatangazwa hapa katika mkutano huo unaotarajiwa kuanza wakati wowote sasa baada ya mashauriano ya faragani yanayoendelea katika ofisi hizi na mwenyeji wake Amina Mohamed. Asante sana Rashid, turudi kwenu baadaye, tutapata taarifa hiyo ya moja kwa moja.
Naam, ameweza kuweka bayana kwamba kikao kinaendelea cha faragha, lakini ameweza kutupa yakini kwa yale mambo ambayo yanatarajiwa hadi kufikia sasa: uhusiano mwema hapa nchini Kenya, biashara pia vile vile kupigwa jeki, kupambana janga la ukame hapa nchini Kenya, na pia vile vile kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza kuja pamoja kama mataifa wanachama kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi ile ya Somalia. Ni baadhi ya masuala ambayo yanafuatilia kwa kina Bwana Mutegi, na tutakuwa unayapata masuala hayo kabla kumaliza NTV Sasa. Likijiri lolote tutaweza kuliangazia, na kama itakuwa limejiri baada ya NTV Sasa, basi huenda tukalipeperusha moja kwa moja kwa runinga NTV, ama usubiri katika taarifa za NTV jioni ama saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Endapo ndio mwanzo unaungana nasi hapa ni NTV Sasa sehemu ya pili. Kumbuka ni burudani ambayo tuko na Dr. Eddie ambaye ndiye afisa mkuu mtendaji wa Dreamland, na pia vile vile ndiye mtu ambaye aliweza kuona kipaji cha Otile Brown akamchukua akamweka nyumbani kwake kama mwanawe, na baadaye akaanza kuweza kupanga mikakati ya kuweza kuimarisha kipaji chake. Lakini amini usiamini, uhusiano ule hivi sasa labda upo, tujui, maana labda ushikaji upo lakini biashara haipo. Sisi sema kwamba ushikaji haupo, labda biashara imekataa lakini ushikaji upo, lakini miziki imeweza kusimamishwa. Na hapa kwa muziki ndio nitakuuliza swali Dr. Eddie. Wakati mmeweza kumchukua kwamba unamtengezea nyimbo na unamshutia video zake alafu kuimba, mkataba yeye kuweza kufidia ile deni ilikuwa ni ipi? Yaani huko mmepangaje kwamba wakati akiendelea na chini ya mikono yenu lakini bado analipa lile deni? Huko analipaje ile pesa? Kupitia show ambayo anazofanya, ni kupitia video? Hebu tueleze kwa
Music industry iko na revenue streams nyingi. Yeah. Na kuna shows, kuna downloads, kuna YouTube revenue, kuna a lot. Yeah, that goes that comes back when you put out your music. So hilo lilikuwa si shida. Yeah.
Ndio maana kwa nini nikakuuliza hivyo, nitakuuliza maana kutupigia hesabu ya haraka. Kwa kifupi tu ni kwamba kama umekaa naye sio chini ya miaka 2, amefikia wapi kwa deni lake? Maana ukiangalia pia kuzuia YouTube kutamzuia pia kutoendelea kulipa, maana YouTube views zikija pia anaendelea kulipa, sio?
Sasa unajua kwa sasa ameamua kuondoka, which means zile sababu zishafanywa. Yeah, we know how much he owes. Yeah, kama yeye anaweza lipia, yeye alipie na aendelee na his thing huko nje kivyake vile yeye mwenyewe anataka.
Kwa hiyo akilipa mtazirudisha nyimbo.
Hatuna wala sasa tutafanyia nini video?
Sasa ilikuwa kuna kazi.
Eddie,
Yeah.
Otile Brown amefanya kazi na Baraka the Prince toka Tanzania. Nadhani wewe pia pamoja ulikuwa uko katika hiyo project.
Yeah.
Ni jambo gani haswa, kwa sababu umempeleka international, ni jambo gani haswa mkikaa hivi na Otile Brown labda unadhani Tume atoke? Kwa sababu najua hii kitu ilianza kitambo mkadiscuss. Ni jambo gani haswa ambayo Wakenya hawajui, ni jambo gani ambalo lilimfanya atoke sana Dreamland?
Mi mwenyewe pale ukiniuliza hivyo siwezi sema exactly nini ilifanya aondoke, but as nilikuambia tukianza, kumekuwa na mvutano kidogo hapa na pale. Kuna vitu mbili tatu vilikuwa vifanywi, but ni mambo yangekaa chini yaongelewe, yatatuliwe, but yeye aliamua kuondoka.
Hakuna mambo mengine. Unajua saa ingine pia nyinyi mwatembea pamoja bwana.
Hamna.
Tutazungumza mambo ya pesa pesa.
Ikawa mambo mengine katikati.
Kumbe alikuungua mahali sipo, ikabidi ilete shida.
Hapana, hapana, wala hakuna tena.
So ikitokea kama Dr. Otile Brown hataweza kupata hela za kulipa video hizo ambazo ziko kwenye YouTube, hizo video tutaziona tena?
Hatujui, sisi kama kampuni tunakaa chini, we are still discussing on what to do. Kuna uwezekano pia tunaweza ziachilia tu.
Na sasa hivi ukija hapa kwa sababu maanake wakati umekuja hapo umejua kwamba Otile anataka kuachilia muziki wake, maanake Jumanne inayokuja anaachilia muziki ambao sasa sio chini yako tena hivi sasa.
Yeah, najua. Yeah.
Hiyo ni kuonesha wazi kwamba ameweza ni kama ameona wacha nisonge mbele zaidi niweze bado wewe maanake ni mtu ambaye umeweza kumkuza akiwa ndio mwanzo anaanza katika fani ya muziki.
Yeah.
Bado kuna ile moja kwa moja ya mtu na swaiba yake, mtu na ndugu yake mdogo, ama yani unapozungumza ni kwamba kufikia kuondoka kwake ni kwamba umeosha mkono kabisa wewe na Otile.
Sitadanganya, hakuja kuwa na communication. Mimi na yeye hakuja kuwa na.
Hampigiani simu? When is the last time mliongea pamoja?
Kama 2 weeks ago alikuja nyumbani. Yeah.
Naye kaishi hapo.
Yeah. Lakini hata hayo maongezi tuliongea bado hatukuelewana.
Wewe una machungu naye baada ya kutoka Dreamland?
Sina machungu, mi nafanya kazi.
Manake ameiinua pia Dreamland, umemwenua naye pia amekuinua.
Yeah, ameniinua, hiyo sikatai, tumeinuana, tumefanya kazi, tumeinuana, lakini kuna ile investment mtu unafanya.
Alafu
Yeah, na if you don't, if something like this happens, lazima protect your interests. Kitu mbaya sana alifanya ni kwenda on social media kuanza kupost, ambayo ilifanya pia sisi kama kampuni tukapost, which sisi hatukuwa tunataka kufanya kitu yoyote on social media, but wakati watu unajua yeye akipost, watu wanaona ni kama sisi ni wabaya. Yeah, so ukiona vile zile comments pale chini ya post yake nini, kuna watu wanaongea vibaya sana, so ilibidi sisi kama kampuni pia
Jitokeze msafishe.
tusafishe.
Umefanya kazi nyingi sana. Kwa mtazamaji wetu nyumbani, Dr.
Yeah.
Eddie ndiye amefanya kazi ya Daddy Owen Kapungala, Kerero ile ambayo ilikuwa na Daddy Owen pamoja pale pamoja na Kera. Unaweza sema hii issue yako na Otile Brown imekufunza lini? Imekufunza nini kama CEO wa Dreamland Music?
Wala hata si jambo geni. Wakati yalitokea nilipigia watu wengine wenye wana own nini kama sisi, kama Clemo wa Calif, tukaongea naye akasema yani ni jambo la kawaida sana.
Clemo ndiye anasimamia YouTube hapa.
Yes, tunafanya naye kazi sana. So yeye aliniambia ni jambo la kawaida sana. Yeye ameyaona mpaka
Umechosha, akakwambia shukisha. Akakwambia shukisha muziki. Tutakuja zungumza kwa kirefu maanake muda bado tunao, nafikiri tuweze kuvuta pumzi.
yani.
Lakini kama unaweza sikia ni kwamba sio tu kwamba ametoka, lakini pia ile simu hamna kwa sasa hivi. Hatujui kwamba hicho kimya kitakaa kwa muda gani, lakini Otile anasema Jumanne anakuja kitofauti. Bila Dr. Eddie itakuwaje? Semi kitu. Tarudi baada ya muda usio kwa mrefu.